Welcome again watu wangu wa nguvu wa Gosachuma TV, your number one YouTube channel ambapo unaweza kukutana na mambo kibao, lakini the best reaction YouTube channel ever happening in country, kwa sababu hapa tunatumia lugha tofauti tofauti kwenye kufanya reaction, na hii ni all the way from America na kwenda kutazama mambo mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa sasa kwenye talent tofauti tofauti. Hapa ndio sehemu yake ya kuweza kutazama kwa mara ya kwanza, na kwenye nongwa tunaweka nongwa pasi na shaka yoyote, na kwenye kusifia tunasifia vile vile pasi na shaka yoyote. Mimi ndio president ama rais wa mashabiki, na tutakuja kutazama kile ambacho kimeenda kutokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kizuri tu ama muhimu cha kuweza kufanya kwa wewe, just comment, just like, just subscribe. If it's possible, just share to some friends, like, walk, whatever you want to share. Facebook, Instagram, Twitter, whatever, whatever, it's like trade. If you want to share, just share. People, they're going to see what happened in my reaction. So let's get it on. Today we're going to react the game. I'm a Simba Day. It's a festival. Yep, Simba Day Festival. Tunaenda kuangalia kile ambacho kimetokea on the pitch na wale wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu ujao wa 2023 2024. Hii ni baada ya kukosa ubingwa takriban misimu miwili mfululizo, na hili ni tamasha lao ama festival ya 15 toka kuanzishwa kwake mwaka 2009 chini ya uongozi wa Hassan Dalal Field Marshal, wenyewe wanamuita hivyo. So here is the place ambapo naenda kukwambia nani anahitaji. Mimi nitaangalia reaction tu kwa sasa ama highlight za kile ambacho kimetokea ndani ya pitch. Whatever what's happened before is happened. Sijui Tunda Man kajinyonga, sijui King Kiba kaingia anatembea, sijui whatever, like music ilikuwa mbovu. That's all. Hiyo mimi ndo nimesikia sikia tu wanasema oh, mziki wenyewe tumepigwa lakini tamasha limefana. Nasikia saa 5 tu watu walikuwa nyomi. I'm in America here, so sometimes napatapata tu zile formation afu baadaye kupitia Azam Max. Hii ndio sehemu ambayo pekee naweza nikazipata burudani zozote kwenye ligi kuu ya nchini Tanzania ama mechi ambazo zinaonyeshwa kwa zile mechi za nyumbani, mimi na Azam App 2 huku inanifanya na kama bado niko Bongo tu leo na kwenda kureact Simba versus Power Dynamos kwenye Simba Day. Let's get it on and see what's happening on the ground. Ngoma ni ngoma, mikisoni mikisoni, chama chama, fundo fundo, onana onana. Kuna mtu akumpa muda. Let's get it on.
Wakija katika unyama mwingi Simba Day, tamasha kubwa kabisa ambalo linawakutanisha Simba kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, na sasa wanahitaji kuona wanafanya nini katika dakika zote 90 za mchezo wa kimataifa wa Kirafiki katika dimba hili.
Yeah, that is the full house. That's the full house. Yeah, I got it.
Ni jioni njema kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Kila mtu amefurahi, Tanzania imefurahi, Afrika Mashariki imefurahi, Afrika inafuatilia.
That's good.
Huu ni uwanja bora kabisa na hilo ni
I see your first lineup ya Simba. Ali Salim, huyu ni yule ambaye amechukua nafasi ya majeruhi number 1 wa Tanzania Aishi Manula, Shomari Kapombe, lakini naona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Ila katika wote sijaona nambari 3 ambaye amesajiliwa. Duchu ni right wing, alafu kuna Israel Mwenda bado yupo ni right wing, yeah, what they say wing back, okay, kwa sababu siku hizi wanatumia hiyo wing back. Alafu nimeona Shomari Kapombe yupo, lakini Mohamed Hussein wenyewe wanamsifia like okay, hajawahi kuumia, amecheza mechi nyingi, but he is a human being, one day yes anaweza kaumia. Unadhani kwa nini Simba hawahitaji kusajili namba 3? Ni kwa kuamini pekee kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni chuma, ni mtu asiyeumia, ama Majeruhi yake hayawezi yakakaa muda mrefu. Unadhani kwa nini? Au hakuna namba 3 ambaye unadhani anaweza akakava nafasi ya Mohamed Hussein pindi ambapo anaweza akapata majeraha? Hatuombei hilo kwenye mpira, chochote kinaweza kutokea. So unadhani kwa nini Simba hawataki kusajili beki namba 3 kumsaidia Mohamed Hussein Zimbwe ambaye kuna wakati unaona kama amechoka? Namuona Chefundo Malone, Henock Inonga, Sadio Kanouté, Willy Onana, Mzamiru Yasini, Selembe Kiungo Punda, Kibu Dennis, Kibu Denga, Drogba, Said Babu Ntibanzokiza, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Twende tuangalie kilichotokea.
Jeshi la kocha Roberto Oliveira.
Naonekana Kibu Dennis kama ni chaguo nambari 1 kwa Robertinho Oliveira, kwa sababu hata pre-season ya msimu uliopita alimpa zawadi. Naona sasa amerudi, kamweka kwenye kikosi cha kwanza ambacho yeye anakiamini kinaweza kikawa ndo kikosi chake bora zaidi. Najua kina Mzamiru, Saido, Sadio vile vile hapa kutakuwa kuna changes fulani za mtu kama Ngoma na nini na vitu kama hivyo, lakini eneo la mbele tutajua kama Kibu ataenda kwenye ubao, Jean Baleke atacheza hapo, ama Kibu ataenda kwenye ubao, Baleke atakaa nje, Phiri ataingia ndani, Kibu ataenda kwenye ubao, kwa sababu mpaka sasa kuna forward 9, I mean namba 9 kama takribani 4 hivi 5. Kuna Phiri, kuna Baleke, kuna Kibu Denga, kuna Onana, kuna Boko, kama watano hivi. Lakini okay, let's see what's gonna happen. Ongea tu.
Robertinho Brazil ambaye anajua kwelikweli kufundisha. Na hicho ni kikosi cha Power Dynamos kiko na Mwenya Chipepo, mwenzangu ni Ayubu Hinjo, ni Isiaka Mwalile, kamishna wa mchezo ni Hosea Lugano kutoka Lindi na ndio mwenyekiti wa chama cha soka Lindi. Karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Unyama ni mwingi kweli kweli, unyama ni mwingi, ni Simba Day Agosti 6, 2023, Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka kule Zambia.
Unyama ni mwingi kweli kweli.
Anaelekeza cheze na kapteni wake Faustin Bakodila. Che Fondoh Malone wanasema ukuta wa Yeriko hapa Tanzania unaweza kumuita electrical fence.
Asante Fundo. Asante beki ya mpira. Woo!
Mohamed Hussein Onana, Saido Ntibazonkiza anamwekea Somba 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 Onana Onana!
Imepita uchochoroni.
Mwite Rendri Wile Essomba Onana, kwa sababu amewasomba somba, unaweza ukasema aka Somba Somba Onana, Wile Somba Somba Onana anafanya aliyofanya Rayon Sports ya Rwanda, anakuja kuyafanya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Somba somba. Anawasomba.
Nyakundi naitika, Dar es Salaam naitika, unyama ni mwingi kweli kweli. Hello,
Oh, really? Okay. We have to pay the bills. Let's get it on.
atazame wapi? Tazama hii, Wile Somba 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 Onana
Kaichukua, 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 kaiweka. Kwa hii move moja ambayo nimeiona, mimi mpira niliuangalia wote. Sasa hivi tunataka tu tufanye reaction. Nilimuona Onana kwenye matukio mawili matatu na baadaye akazimika. So ni mchezaji ambaye kidogo anaweza akafanya jambo, lakini uniambie yeye na Jean Baleke kwa siku ya leo, mimi nitatembea na Baleke kwa mimi mpaka sasa. So inabidi nimuone mechi 2 3 4 5. Ni mchezaji mzuri, lakini Jean Baleke ni mtu
Onana, bonge la striker, bonge la striker. Ameangalia golikipa yuko wapi, Mwanza, kaambia Mwanza
kalipiga jiwe kweli kweli.
hapa ni Jiji Rock City, kama kwani jina kula chuma hicho kivumbi leo Simba Day Ayubu.
Yep. Bonge moja ya goli.
Unyama ni mwingi kutoka kwa MVP wa Rwanda msimu uliopita, lakini utasifu movement ya Kibu Dennis.
Unyama ni mwingi sana.
Aaron Katebe anachanja buga.
Ngoja, kuna mtu anasema hapa anasifu move ya Kibu Dennis, imekuwaje?
Aaron Katebe, mpira umekwenda nje.
Let me see.
MVP wa Rwanda msimu uliopita, lakini
Let's see the goal.
Tazama hii, Willy Essomba Somba Somba, unaweza ukasema aka
Tuanze hapa.
Wanasema ukuta wa Yeriko hapa Tanzania unaweza ukamwita electrical fence. Mohamed Hussein, Onana, Saido Ntibazonkiza anamwekea Somba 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 Somba, Onana, Onana,
Saido ndo kaipa hiyo. Why move ya Kibu Dennis wanaizungumza?
mwite Rendri Willy Essomba Onana kwa sababu amewasomba somba, unaweza ukasema aka Martinho.
Assist moja ya Babu Saido Ntibazonkiza.
Onana bado yuko na mpira ule, weka pasi tamu kwelikweli, pasi ya kisimba, unyama ni mwingi. Saido Ntibazonkiza, refa anasema hakuna foul, nyanyuka, boli ipigwe. Kibu Dennis Prosper, Onana somba somba, angalia alivyomsomba na iomba tena, imekataa ile. Andy Boyel, ukuta wa Yeriko, ukuta wa umeme, electrical fence, Che Fondoh Malone. Tanzania inafurahi, Afrika Mashariki inafurahi, dunia inafurahi. Henock Inonga Baka Varane,
Inonga siweke uchochoroni.
attempt ya beki wa kimataifa wa Congo DR ni Ntibazonkiza, anawekea Willy Essomba Onana, anaweka mpira ndani kucheza goalkeeper Williard Mwanza anaita njoo cheze mpira, Chama Mwamba.
Kweli beki beki tu. Iweke uchochoroni kwa Babu Side pale. Imepita Babu Saido.
Oh, wow! Uwanja umeitika, uwanja umetii na mpira umetii kutoka kwa Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama anapeleka tabu, iko pale pale.
Asante Soloni.
wa kwenda kuweka pressure kwenye mpira, shinikizo ni kubwa,
Saido Ntibazonkiza, Saido anamwekea Sadio Kanouté, goal kick.
Babu Saido. Babu Saido. Chama kwani mpaka upewe wewe hapo?
Angu nanikumbuka, akaambia miaka mingi sikuwepo. Mwamba Lusaka anaondoka nayo, alikwambia nani ana kasi, weka cross ndani kule, cheza Faustin Onana.
Mwamba Lusaka na mbio hivyo.
Oh!
Yes.
lakini kipimo kilikuwa ni kikubwa na kuwanyima bao la pili Simba.
Asante.
Boyeli sasa, oh, Boyel cheza goalkeeper on target, Andy Boyeli anawekea ni Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Feint, big brain.
Piga vi.
Oh wow, Saido antibiotic. Chama ana akili nyingi kwelikweli ya mpira, anacheza vizuri sasa. Cephas Mulombwa wanajaribu kuingia katika nafasi nzuri kabisa ile, anafinya, anachop, cheza maridadi kweli kweli.
Nyinyi mnatafuta nini hapo? Si unaiweka hapa?
Huyu Frederick Mulamba ni mchezaji hodari sana.
Weka hapa.
Joshua weka kona katika nafasi nzuri, cheza. Acha tuone Joshua Mutale anazungusha tena, cheza yule yule Sadio Kanouté. Kibu Dennis Prosper, dakika 45.
Half time, okay.
Wow, just
Yep, ni moja kati ya game ambayo ilikuwa nzuri kweli kweli, na nimeangalia highlights hizi za kipindi cha kwanza. Yes, umeona Onana kazijaribu kama mbili tatu. Tunamwona Babu Saido Ntibazonkiza ni nguzo ya wana Msimbazi, katoa assist kwa Onana, lakini let's get on. Mpaka sasa Babu Saidi is the best and wonderful player.
wow. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ananyanyuka na kupiga makofi, bila shaka anapongeza soka kutoka kule Uturuki. Angalia mambo yalivyo. Hii sio Santiago Bernabeu, hii sio Allianz Arena, hii
Hapa Nama.
Kwa mafataki Yanga hatari. Mafataki haya kama mbona ya kibaili baili hivi?
sio Old Trafford, hii sio Emirates.
Yanga wanayagonga.
Hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Sawa.
Furaha kutoka moyoni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Fresh.
Dar es Salaam ni magharibi sasa, ni usiku mwanana kabisa katika siku ya Simba Day. Hakika ni siku kubwa kabisa hii. Ukimwangalia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bila shaka anafurahia kuona hii. Hii ni Simba, hii ni Simba Day ambayo kila mtu amefurahi. Ayub, ukiangalia picha maridadi kabisa kutoka katika matangazo live Kupitia Azam Media Limited, kituo bora kabisa. Hii inatokea Azam TV pekee, hii inatokea Tanzania tu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yes, yeah. Tunaona kama tuko mbele.
Wakati wa breaking disappointment, RIP Madam Happiness Sidoyeka. Mashabiki wanamwenzi meneja uzalishaji wa Azam ambaye ametangulia mbele ya haki, angeweza kushuhudia hiki ambacho kimetokea. Ilikuwa ni eneo lake hili katika production ndani ya Azam Media Limited. Simba iko tayari, Simba Day iko tayari.
Hebu tuangalie second half.
Hujambo Tanzania, hujambo Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka, popote pale unapopata matangazo haya, karibu tena uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Waweza kusema Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Amekwenda kuwakabidhi walinzi wakati wa Simba wachezaji
Chemalani Fondo cheza vizuri kabisa, anajiamini kweli kweli.
Malone anajiamini sana.
na hana
Hii
Anajiamini sana.
pressure yote.
Ukilimwaga hili.
ni hatari sasa kwa upande wa Simba, inaminwa ndani, acha tuone kama atafanikiwa na mimino.
Umeona shughuli? Oh. Wewe unafanya nini?
Ewe njiwa, peleka salamu katika dimba hili la kisasa kabisa. Power Dynamos wanajaribu kwenda Zaboyeli sasa katika nafasi, Antibayoli anamwekea katika nafasi Thomas, nafasi nzuri kule, bado jaribu kucheza namna gani?
Wameanza vizuri. Aye. Ipe vi hapa jamani.
Joshua
Jamani. Kwani hawa Power Dynamos walikuwa wanafanya nini? Mama, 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 mama. Do you see that? Hii timu hii inaweza kupiga. Tafikiri kina Molinga wote. Unakosaje pale mama, unakosaje magoli pale? Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Mutale, Joshua Mutale mwenye kipepo, kocha kakaza sura ile.
Kaenda kutungua popo pale. Piga kivii kidogo hapo umeme.
Kazi nzuri Andy Boyeli, lakini pia utasifu kazi ya msingi kabisa ya Ali Salim.
Weka. Hii Moroko kabisa hii.
Aliupasua ule mpira kisha kaenda akaucheza.
Mama yangu.
Joshua Mutale katika nafasi ya pili anapewa tena na Ali Salim, anashindwa kuelekeza mpira kwenye lango.
Bwana Joshua ni mchezaji mmoja mzuri lakini anashindwa kufunga. Okay.
Kanute draft inakataa, Kete inatolewa katika njia, lakini mwamuzi anasema ni foul, elekezo Simba Sports Club.
Hii ajali. Ajali ile. Kanuti kakutana na mtu. Yes, ile ajali.
Ramadhan Kayoko tayari amekwisha chomoa kadi ya njano.
Wii, kudada kuvunja mguu.
Bila shaka subiri kuona ni mchezaji gani ambaye ataonyeshwa, lakini Sadio Kanouté aliwin mpira kwa kwanza kabisa kugusa mpira.
Kanuti kakutana na chuma. Kile chuma kile.
Owen Tembo. Tembo ndiye ambaye anaonyeshwa kadi ya njano katika challenge ya kwanza kabisa.
Pasi inafika Miquissone anamwekea sasa Saido, weka katika njia nzuri kabisa, weka mguu ule Jean Baleke. Boli wanao bado Power Dynamos, anapita nao Shomari Kapombe, Kibu Dennis Prosper anakia Saido, lakini anaogopa kuweka mguu pale, ni foul, free kick.
Kibudenga bwana fundi lakini anapoteza sana mipira Kibudenga.
Baleke anapambana kutafuta goli. Ayubu,
Miquissone.
Anapambana katika Simba Day yake ya kwanza na
We kipa wewe.
nafasi nyingine ni hatari. Nyanda, hey.
mlinda mlango anatakiwa
We kipa wewe.
Nyanda huyo
kuwa makini kweli kweli.
Saido anaweka cross ndani kumtafuta Ngoma, ni Fabrice Luamba Ngoma, mwite midfield teacher, mwalimu wa midfield, anachapa fimbu fimbu bakora.
Fabrice Ngoma.
Power Dynamos, jezi namba 6 ndo ile namba 6 iliyo trend ama vipi?
Wameamua kumpa namba 6.
Wananchi nao wanashangilia kwamba ukishindwa kushindana naye basi jiunge naye. Anafurahia jambo hakika. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, dakika zikisalia takribani 15, Simba wanafurahi tena kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma. Tazama ilivyoanza kama.
Babu Saido ka assist mbili mechi moja. And msimu uliopita Babu Saidi kaongoza kwa assist na ndo kinara wa assist ligi kuu, lakini pia ana mchango wa magoli kushinda mchezaji yoyote kwenye ligi kuu ya msimu uliopita. And here today we see it, again Saido Ntibazonkiza. Naweza kusema Chama fundi sana, lakini bado ana mtihani au bado ana kitu cha kujifunza kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, kwa sababu ameonyesha umri umeenda. Okay, Chama fundi, lakini Saidi toka amefika yuko Geita, yule yule aliyekuwa Yanga ni yule yule Unamuona Saido Ntibazonkiza pamoja na umri kwenda, lakini still ana press, still anacheza dakika zote 90, still ana mchango mkubwa sana kwenye Simba. So Saido Ntibazonkiza, fata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, you will see I'll say something about him.
Alikwenda juu, midfield teacher MT Fabrice Ngoma anaweka kambani, goalkeeper.
Yes, Fabrice Ngoma, yes. Umekutana super tall wawili pale katikati, Kanuti na Fabrice Ngoma, wenyewe wanamuita MT, midfield teacher. So unaiona nafasi ya Mzamiru Yasin kuendelea kuhimili mikiki ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, ama atakuwa anachezeshwa kwa mkakati zaidi? Hili nalo ni jambo la kucomment, subscribe, share, chochote unachoweza kukifanya, mimi nitajua umejua ni kitu gani nimezungumza kuhusu Mzamiru Yasin Selembe ambaye yuko kwenye mtihani. Ndio maana Nungu Nungu kasema jamani, kwa heri.
Amekwenda kujaribu kucheza mpira ule, nyonga ni muhimu zaidi pale, bila shaka Ayubu Injo
katika cross ambayo inamkuta MT midfield teacher
free header, beki wameruka out of
Fabrice Luamba Ngoma, free header inampa chance kuandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi katika space nzuri ambayo ilisimama. Ilikuwa rahisi kwa kukosa kuwa na mpira umetoka kwa Saido Ntibazonkiza, a man on mission, anakwenda kuchapa kiasi ambacho kwenda kumnyanyua na kurekodi hiyo moment wa watani zao Young Africans.
Anajaribu sasa Kibu Dennis Mkandaji anachezewa foul. Ukimwangalia anavyocheza Fabrice Luamba Ngoma, wakati naangalia clip zake kufikiria, nikasema huyu mwamba anajua boli. Na ni kadi ya njano, kadi ya njano. Abdallah Hamis anaingia, namuona pia Open Double K, Open Double K, Open Kramo Kwame.
Aubin Kramo anaingia kuchukua nafasi ya Kibu Dennis.
Sijaelewa kwa nini kocha ameamua kuchelewa kufanya sabu hivi.
Miquissone Konde Boy anukia Shomari Kapombe. Shomari ndani kule, mpira umekwenda nje. Anachukua mahali Shomari Kapombe, anaachia pembeni Luis Jose Miquissone.
Nixon!
Miquissone!
Yes, yes.
Luis Jose
Bado yupo, bado yupo Konde Boy.
Anaendelea kuitafuta nafasi.
Konde bado yupo kidogo, speed tu.
Power Dynamos wanajaribu kucheza, dakika zile tatu zimemalizika. Mohamed Hussein kwenye deep freezer. Mechi imemalizika, mechi imemalizika katika Simba Day 2000 na
Yes, hiyo ni game ya Simba dhidi ya Power Dynamos ambayo imefanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni festival ama tamasha la Simba Day ambapo limehitimika, na hii tukiwa tunaenda kutazama tena mechi ambazo zitakwenda kuchezwa kufunguliwa rasmi ngao ya hisani ambayo itachezwa kwa mtindo tofauti safari hii, kukiwa kuna nusu fainali mbili and then fainali zikiwa zinaenda kupigwa pale katika jiji la Tanga. Jumatano nadhani mechi zitakuwa zinachezwa pale. Yanga atakuwa anakipiga dhidi ya Azam, lakini Simba yeye ataenda kucheza na Singida Big Stars. Tumeona wachezaji, lakini kwa sasa mimi nimeondoka. Tuna Babu Saido Ntibazonkiza, ni moja kati ya vinara nguli, wachezaji vizuri zaidi, na hata game nilivyoiangalia wako sawa. Beki Fundo anajiamini, yuko fresh naye, namtabiria, ila ukitoa Boko mechi mbili tatu tutamwangalia. So muhimu mimi niseme nitakwenda kuzitazama zaidi baada ya ligi kuanza. Nitamchambua mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini kwa leo Simba well done. Kibu Dennis anapewa nafasi, lakini bado Kibu Dennis ni yule yule, anasumbua anasumbua, na akikuotea anakuotea, lakini still bado hana uhakika. Perfection kwake kidogo inazidi kupungua, lakini okay, kina Kramo wanaingizwa dakika 89. Inawezekana ni mipango ama ni nini kuwahifadhi, I don't know. Kikosi kipana, it's okay. Comment, subscribe, share. GosachUMA TV. I am President.